Yaani huyu mwanaume akili zake zipo kwenye kiduku na ameondoka kweli. Yaani mpaka nashinda kuelewa. Humu ndani sijui nipo na mazezeta, baba mtu zezeta, toto lake zezeta, naongea nalo limechoropoka limeondoka. Sasa sijui linaenda wapi jamani? Sasa sijui mimi nifanye nini? Yaani paka kuna muda kichwa kinachanganyikiwa, ubongo wangu sijui kuna muda unapishana na mapafu, mapafu yanaenda kwenye kichwa, ubongo unaenda kwenye mapafu. Yaani paka nashinda kuelewa. Yaani kuna muda nitulize akili basi nizungumze na huyu tusolve tatizo, yeye mwenyewe ndo tatizo. Yaani natumia tatizo kusolve tatizo. Kuna nini sasa hapa? Sasa kaondoka na usiku, sasa sijui kinaendelea nini? Hii familia hapana kwa kweli. Yaani nimechoka. Yaani hapa nikiumiza kichwa changu bure nitachoka. Yaani hapa cha msingi tu nipumzike zangu, nitulize ubongo wala mashauri ya kichwa. Nijue sasa kesho kitakuwaje, kutakuwa vipi? Maana humu ndani sielewi, niko kwenye poli, niko kwenye nyumba, si nipo kwenye gofu, naishi na maminyama humu ndani. Side mwenyewe yale yale, babake yale yale. Yaani mpaka nachoka kwa kweli. Acha tu nipumzike, afu kesho ndio itajulikana sasa.
Sasa kwa hiyo mzee, unataka kuniambia yule mzee Kigwangala tumwache tu hivi hivi atuendeshe, kisa sijui kakuchapa makofi, sijui kakushenyenta makofi, ndio sisi sana sisi tumuogope, he? Yule mzee mimi namuona ni mchache sana. Yaani anaweza kanitisha sisi. Sisi ni vijana, we kama alichokufanyia wewe, we ni mzee mwenzake. Kwa labda kakuzidi nguvu. Kwa mimi siwezi nikamwangalia hivi hivi. Sasa ninapanga plani popote nitakapomuona, ama zake ama zangu. Yaani kijana, huona ongea tu kwa sababu hajakukuta. Yule mzee ni moto, mikono yake ni miepesi, yaani anaisafirisha kwa wakati mmoja ambao mimi nilishindwa kuelewa. Kwa sasa mimi nikusihi tu, usiende kichwa kichwa kasema oh, sijui wewe ni kijana, sijui ni nini. Yule mzee anashenyenta mikono, sijawahi kuona. Yaani mimi sitaki kuelewa, au anashenyenta mikono, achende makofi, mimi mwenyewe ni mshenyentaji. Si unanielewa? Kingine mimi ni kijana. Kwa yule mzee kusema kwamba unamuogopa, sijui nini, mimi sitaki kujua na sitaki kuelewa. Yule mzee na mudu. Yaani ndio nishakwambia kama wewe kakushenyenta sio mimi. Mimi ni kijana na najua ninachokifanya. Yule mzee aweza akanifanya fanya chochote kwa sababu sijui ni legend. Wewe kijana, wanasemaga mdomo waponza kichwa. Sasa wewe hamna shida. Nenda kichwa kichwa na huo mdomo wako. Mimi nipo hapa. Mimi kama mwenyekiti nimekuruhusu kwa sababu wewe unajitia kiburi, sijui kijana na wazee hao unawafahamia tu huwajui. Mimi nilonikuta nimeamua nitulie. Kwa sasa wewe sijui kijana, basi nimekuruhusu. Nenda kafanya ambao unaweza kalifanya na lote litakakutokea shauri yako. Mimi nitasubiri mrejesho. Yaani hapa mwenyekiti nimekufuma hapa. Sio kwamba nahitaji sijui ni ushauri wako, hapana. Mimi sihitaji ushauri wala uniruhusu. Mimi nishaweka kabisa nadharia kwamba nikimkamata yule mzee ama zake ama zangu. Sio unanielewa? Kwa alichokufanya wewe, sio anaweza kanifanya mimi. Yeye anaweza kaa shapu, mimi shapu zaidi. Kama ni mshenyentaji, mimi ni mshenyentaji zaidi. Sio unanielewa mwenyekiti? Yaani kijana, huwa unafikiria unaoyaongea. Mdomo huwa ni mbaya sana. Yaani mdomo sio nguvu. Si unanielewa kijana? Mdomo sio nguvu. Yaani mdomo ni maneno tu. Vitendo ndo kila kitu. Kwa sasa wewe ongea ongea, sijui nini na nini, lakini mimi nimeshakaa pembeni. Litakalo kukuta likukute. Maana nimeshaonjeshwa kidogo kimshenyeto. Yule mzee sio wa kawaida. Kwa kama wewe ukimuona popote litakalo kukuta, ushauri tu, miguu yako kama inafanya kazi vizuri ndo msogelee yule mzee. Lakini kama miguu haifanyi vizuri ya kufyatuka, shauri yako. Yaani mzee mwenye mdomo hapa sio mimi, ni wewe. Mimi huwa ni mtu wa vitendo. Unaona? Wewe sikilizia tu, nitakapomtia mkononi mzee wangu, nitakapomtia mkononi, yani sijui tu litakalokuja kufikia wewe ni nini. Kwa sababu yule mzee kama kaamua ni vita, kukushenyenta wewe makofi kamaanisha kwamba vita ni vita sasa. Si unanielewa mzee? Na hivyo mimi nitakavyomuona ni mwendo wa mishenyento tu. Sitaki kujua hili wala lile. Si unanielewa mwenyekiti? Basi sawa, kama wanavyosemaga ngoma ya vijana, wazee tukae pembeni, tusubiri mida yetu. Kwa mimi hapa sitaingilia chochote, ni wewe sasa. Mimi mzee najua pia hata wewe unapenda kulipiza kisasi, maana alichokufanyia sasa kama ulikifurahia. Sio unanielewa mzee? Na hapo unavyoniambia ni taarifa zijasambaa kwenye kijiji kwamba ulishenyentwa makofi. Lakini zikiwafikia sidhani kama watu watakuwa na amani na kukuamini tena mwenyekiti. Si unanielewa? Tena Tena ambacho sitaki ni umbea umbea na kamdomo mdomo. Yaani cha msingi wewe ndo peke yako unajua kwamba nilishenyetwa makofi. Kwa nikisikia taarifa kwingine, mimi nitaungana na yule mzee, nitakuwinda wewe sasa. Yaani mzee unataka kuniambia wewe uungane na yule mzee ambaye anayetusumbua kwenye hichi kijiji. Kwa hiyo na wewe unataka uwe mkopaji kama wao, si ndio? Ndio hivyo kijana. Kwa hiyo nikisikia tu maneno yametapakaa, wewe mwenyekiti kashenyetwa makofi, najua wewe ndio utakaye kuwa umeyavujisha. Kwa hiyo cha msingi hapa, kama unaenda kudili naye, kadili naye, lakini usiseme kwamba mimi nimemshindwa ndio na wewe umeingilia kati. Sawa kijana? Yaani hata swala wewe la kushenyentwa swala msingi. Swala la msingi ni mimi kwenda kudili na yule mzee. Si unaelewa mwenyekiti? Kwa hata usiwaze. Mimi ninachofuata ni yule mzee, nimkamate nimshenyente pia. Yaani sasa hapa nimekaa nimetulia na kaupepo na tumoto kidogo safi, kuliko nakaa kule na wale washenzi wanakuja mara sijui ulipe madeni, wala hamna yoyote ambaye nimemkopa. Yaani huyu mzee Side kaniachia msala tu hapa, na mimi hapa kijijini siwezi kwenda popote. Mimi ndo legend hapa, labda wao watoto wakuja ndo waondoke, mimi ndo nishafika hapa. Na sasa hivi sicheki na wowote, yaani atakayeja kwenye mfumo na shanyentena naye tu. Nishaanza na mwenyekiti, najua ataenda kuhadithia, kuna vihelehele watakuja tu. Maana sasa hivi naona ukicheka na kima utavuna mabua. Sasa atakayeja yote kwenye mfumo naruka naye.
We mzee, tena bora leo nimekuona, nilikuwa nakutafuta sana.
Nilijua tu lazima kuna kihelehele mmoja atanitafuta. Ehe, nikusaidie nini? Wewe mzee, sasa leo ndo umejaa kwenye mfumo. Inawezekana hapa kijijini utuone kama wote tu watoto kama vile wehu. Unafikia tu mpaka wewe unaamua kutushenyenta makofi. Sasa nimekuja sasa mimi mzee ndo tuelezane vizuri sasa kwamba kama umekubuhu mimi ndo nimekubuhu zaidi yako. Yaani wewe kijana, nadhani taarifa zangu umeshazipata. Sasa hivi sicheki na wowote. Sasa sema shida yako, ama niinuke nikufate hapo, nikunyooshe na wewe nikushenyente kama nilivyomshenyenta mwenzako. Wewe mzee huna cha kunitisha. Yaani kama umewashenyenta umewashenyenta hao hao. Mimi ndo nimekuja kijana sasa. Kama una lolote la kufanya fanya, au la sivyo mimi ndo nikufate hapo ulipo. Wewe kijana, wewe ni mtoto wa juzi sana wewe. Umevaa nepi na kuona, afu leo unakuja kuniletea sharubu. Kuwa makini kijana wangu. Nimesha bato na wengi sana. Wewe bado sana. Mwenyekiti wako sidhani kama ana hamu ya kuniona. Kwa wewe umekuja hapa, uwe makini. Sawa? Wewe mzee, sijaja hapa kupigwa mikwala. Nimekutafuta muda mrefu sana. Na hatimaye leo umejaa kwenye mfumo. Kijiji kizima nimezunguka. Kama kuwashenyenta umezoea kuwashenyenta hao hao milenda. Nimekuja sasa kidume mzee, ndo tujue sasa hapa ndo kieleweke. Wewe kijana, yani kama ulikurupuka kuja hapa ni mara mia tu ukaondoka, muda bado unao kabla sijakusambaza. Si unanielewa kijana? Leo siko kwenye mudi kabisa. Kwa naomba uondoke, sitaki fujo na yoyote. Wewe mzee, sijakurupuka, nimejipanga mpaka nimefika hapa. Kwa hiyo usitaki kunitisha mimi. Basi sawa. Naona unijui vizuri kijana. Mpaka vitendo ndo na wewe. Wewe mzee hufai wewe. Hapana kwa kweli. Mwenyekiti alisema kweli.